Namshukuru Mungu sana ambaye ametupa nafasi leo tuonane leo hapa. Nawashukuru sana waandishi wa habari toka vyombo mbalimbali ambao mmeitikia wito wetu ambao tuliwaomba tukutane nanyi masaa haya. Nawashukuru sana kwa kuitikia kwenu. Mimi ni mchungaji Daniel Mgogo. Kwenye mitandao huko najulikana kwa jina la Pastor Daniel Mgogo, kwa sababu ndio jina ambalo watu wengi wanalifahamu kwenye social media zangu. Na nimewaita hapa, nina mambo makubwa matatu ambayo nataka kuzungumza nanyi, lakini kuzungumza na Watanzania wote kupitia vyombo vyenu. Hapa mnaponiona niko na kijana wangu ambaye ni Frank Sanga. Huyu Frank Sanga nina ushuhuda wake mkubwa juu ya maisha yake. Frank Sanga ni kati ya vijana ambao walikutana na Yesu wakiwa gerezani. Kuna mambo fulani yalitokea, changamoto za dunia, akakamatwa akawekwa ndani. Lakini baadaye tukawa tunaenda tunahubiri huko injili huko magerezani. Kuna baadhi ya magereza huwa wanaruhusu wachungaji kuingia kwenda kusema na wafungwa. Kwa hiyo tunashukuru kwamba baada ya kusikia injili akaamua kubadilika. Kwa watu wengine wakasema amebadilika kwa sababu yuko jela. Huyu akitoka huenda asiendelee tena na mambo ya kimungu. Lakini tunashukuru Mungu kwamba hata muujiza ulipotokea akatoka gerezani akaendelea na kumtumikia Mungu. Kwa akaendelea kutumika kwa njia ya kuhubiri, kushuhudia matendo makubwa ambayo Mungu amemfanyia. Kwa mimi nilipokutana naye akaniomba kwamba baba, naomba uwe mlezi, naomba uwe kama meneja, mtu naye nisimamia mambo yangu, uwe mlezi wangu. Baada ya kuanza kutoa nyimbo zake na kuanza kuimba, na mimi sijapata nafasi ya kuwalea waimbaji wengi, lakini aliponiomba nikaona kutokana na ushuhuda wake huko alikotoka ni muhimu pia awe na mtu ambaye atakuwa karibu naye. Kwa hiyo nikakubali kuwa mlezi wake. Kwa nikawa nimekuwa kama mshauri wake kwenye mambo mengi, na nilikubali hili kwa sababu kama mnavyojua watu wengi sana wakati mwingine vijana hawa Mungu akiwapa wito wa kuimba, wakati mwingine wakikosa watu wa kuwalea wanajikuta wanaingia kwenye mambo mengi ambayo wakati mwingine jamii inaanza kuwalaumu waimbaji. Lakini wakati mwingine kumbe kosa linakuwa sio la waimbaji, lakini kosa wakati mwingine linakuwa kwetu sisi watumishi tunaposhindwa kuwalea. Lakini wakati mwingine pia kama mtumishi huwezi kumvamia tu mwimbaji na kusema kuanzia leo mimi nakuwa mlezi wako. Lakini ukipata waimbaji ambao wanasema baba, naomba uwe mlezi wangu, wakati mwingine inatutia moyo sisi kwamba kumbe ameshatambua kwamba huduma inahitaji kulelewa, kwamba huduma bila malezi anaweza kapotea. Kwa hiyo aliponiomba Frank Sanga nikakubali, nikasema sawa, nitakusaidia. Kwa hiyo nimekuwa karibu naye, nimekuwa nikimshauri, nimekuwa nikimshauri vitu vya kufanya, nenda hivi, nenda hivi, ili pia kuyasaidia maisha yake ya kiroho, lakini pia atumike katika jamii bila makando kando. Maana moja ya vitu ambavyo wakati mwingine vinaharibu huduma za watu ni pale unapotumika lakini makando kando yanakuwa mengi, yanakufanya hata watu washindwe kukipokea kile kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako. Kwa hiyo kwa sababu hiyo nimekuwa mlezi wake, nimekuwa nikimsaidia mambo mengi na kumwelekeza kwamba fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki. Kwa juzi amekaniambia, baba, sasa tayari nimesharekodi wimbo ambao umebeba ushuhuda wa mambo makubwa ambayo Mungu ameyafanya. Na kwa sababu mimi mwenyewe nimesha pata ushuhuda wake na yajua maisha yake, nikamwambia hebu niletee huo wimbo niusikilize kwanza, nione kama theolojia yake imekaa vizuri. Kwa sababu wakati mwingine kuna watu wanatunga nyimbo lakini zinakuwa na theolojia ambayo mpaka unaishangaa kwamba hii theolojia imekaaje. Lakini ukitunga wimbo ukawapelekea watu ambao wanaifahamu vizuri theolojia, wanafahamu vizuri maadili ya kimungu, wakausikiliza wimbo wako, wana uwezo wa kukushauri, toa hii, weka hii, fanya hiki, fanya hiki. Kwa hiyo nikauangalia wimbo wake, nikausikiliza, kwa kweli nimeukubali, umebeba ushuhuda wa maisha yake. Kwa ndio maana nikasema hiki kitu kikubwa kisitoke hivi kimya kimya. Na ndio maana tukaona tuite vyombo vya habari ili tuwaambie matendo makubwa ambayo Mungu ameyafanya. Na Frank Sanga sio tu kwamba ni mwimbaji, lakini alipotoka kule gerezani Mungu alimshepu kweli kweli, kwa sababu mpaka sasa mbali na kipaji cha kuimba, Lakini pia ni mwalimu mzuri sana wa masomo haya, semina hizi, semina za vijana, semina za watu mbalimbali. Lakini pia ni mhubiri wa mikutano ya Injili. Yaani mkiandaa mikutano ya Injili anafanya huduma, ninamfahamu. Kwa hiyo kwa sababu yuko chini yangu na ninamwangalia, ana vitu vingi ambavyo kwa kweli Mungu ameviweka ndani yake. Kwa hiyo tunazidi kumwombea ili aendelee zaidi. Moja ya kitu ambacho amenifundisha ni unyenyekevu, kwa sababu sio waimbaji wote ambao wanapenda kukaa chini ya watu. Waimbaji wengi kipawa kikishaanza kujulikana, anajiondoa mikononi mwa wazazi wake wa kiroho ambao walikuwa wanamlea, walikuwa wanamuelekeza, anaamua kujitegemea yeye peke yake. Ndio maana kuna watu wengi wamefanya vitu vya ajabu, sio kwa sababu nyingine, wengine wanakosa malezi, wanakosa watu ambao wa kuwasimamia. Kwa hiyo alipokuja kwangu Sanga, nikaona amefanya kitu cha maana ambacho kitamsaidia yeye kwenye huduma yake, lakini pia hata kwenye maisha yake. Na hii nitoe wito kwa waimbaji wote, Mungu akiweka kipawa ndani yako, tafuta baba yako wa kiroho ambaye atakuwa na kuelekeza. Unaweza ukawa na washauri kama wawili watatu, lakini ukawa na baba yako wa kiroho ambaye anaweza kawa na kushauri kwenye mambo yako. Kwa hiyo wakati mwingine tunaishia tu kuwalaumu waimbaji, wanafanya madudu, wanafanya nini, lakini wakati mwingine ni kwa sababu huenda wakati mwingine wanakosa malezi, wanakosa washauri. Na baadhi ya waimbaji pia ukitaka kuwa mshauri wake, anajua na yeye ni mjuaji kuliko. Kuna mtu mmoja tulijaribu kumshauri kwamba usifanye moja mbili tatu, akasema kwani nyinyi mnaonishauri nini? Na mimi nimeitwa na Bwana, nina karama yangu, na mimi ni mwombaji, na mimi na kila kitu. Lakini tukamwambia sisi wenyewe akina Mgogo unapotuona hapa, tuna maaskofu ambao wanatulea, tuna maaskofu ambao wanatushauri. Mimi nina mababa zangu wa kiroho ambao kuna wakati wanakaa na mimi, kuna wakati mwingine wakisikiliza baadhi ya klipu wananiambia no, maneno kama haya sio mazuri kwenye jamii, maneno kama haya usiyatumie, tumia haya hapa ili hapa hayako vizuri. Wanakaa na mimi wananielekeza. Ndio maana mnamuona Mgogo huyo ambaye ana trend mitandaoni huko, ni kwa sababu kuna watu ambao wamekuwa washauri wangu, nimekubali kukaa chini ya watu. Sasa kuna watu akipata ka umaarufu kidogo tu hataki kushaurika, hataki kuonyeka, hataki kukemewa. Sasa usipokuwa na watu ambao wanaweza kukukemea ukikosea, usipokuwa na watu ambao wanaweza kukuelekeza, kupotea ni rahisi sana. Wakati mwingine watu wanaokusifu unaweza ukalewa sifa zao, lakini wakati mwingine kuna sifa zingine ni za kinafiki. Hawawezi kukuambia ukweli. Wanakusifu hivi mbele yako, lakini wakitoka kule wanasema ila pale anakosea, ila pale ana nini. Lakini ukiwa na watu ambao, kwa mfano sasa Frank Sanga akifanya madudu yoyote huko, kuna watu watajua mlezi wake ni Mgogo. Watakuja tu wataniambia kijana wako kuna moja mbili tatu, muonye. Lakini sasa kama huna watu ambao ukikosea watu wanaweza kwenda kwao wakawaambia juu ya mapungufu yako ili waje wakuonye. Ndio maana kuna watu wengi wamepotea, wamefanya vitu vya ajabu katika jamii, wamechafua huduma zao, ni kwa sababu hazina watu wanaowarekebisha, wanaowaonya, wanaowaelekeza. Kwa hiyo ndio maana nimekuja hapa mbele kumleta huyu kijana wangu ambaye kwa kweli mimi mwenyewe ninafarijika sana napomuona, nikikumbuka alikotokea na alipo sasa. Naona mambo makubwa ambayo Mungu ameyafanya kwake.
Haleluya.
Kwa hiyo ndio maana nimemleta hapa, labda nimpe nafasi kidogo ili na yeye aweze kusema machache kuhusu huduma yake. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Frank Sanga, nimeokoka kama mzee alivyosema, nimeokoka nikiwa nikitokea gerezani, lakini haikuwa jambo rahisi kwa sababu wengi walisema hapana, hawezi, lakini siku zinaenda, miaka inaenda, sijabadilika. Kwangu Yesu amekuwa ni yule yule jana, leo na hata milele. So nimeamua kumtumikia Mungu kwa moyo wangu wote, na ujumbe wangu mkubwa, Yesu anaweza kubadilisha na kufanya mambo makubwa. Wimbo unaitwa Uinuliwe Mungu.
Ameuita jina Uinuliwe Mungu kwa sababu ya kazi kubwa ambayo ameifanya. Kumtoa mtu gerezani na akatoka na akaendelea kumtumikia Mungu sio kitu rahisi. Kuna watu wengi waliokoka gerezani kwa sababu ya shida hizo, lakini walipotoka tena wakaacha kabisa mambo ya wokovu. Lakini huyu toka alipookoka anaendelea, anasonga mbele, na mimi nimekuwa mlezi wake na mwangalia kwa karibu. Kwa hiyo nimekuwa kama meneja sasa kumwangalizia kazi zake na maisha yake ya kiroho. Na ukitaka kusikiliza wimbo wake unaweza kuingia kwenye akaunti yake ya YouTube, search tu Frank Sanga, utapata nyimbo zake pale na huo wimbo ambao tunauachia leo na juzi watu wengine wameusikia sikia, lakini rasmi tunataka kuuachia leo.
Chomoza, A hub of hope.